Amesema lengo la vyama vya akiba na mikopo ni kuwawezesha wananchi kujipunguzia umasikini, hivyo wajenge imani kwa vyama hivyo kuwa ni mkombozi wao.
Kushajihishana sisi viongozi, kumbe sisi tulikuwa tukicheza katika hisa. Sisi hisa zetu ilikuwa tatu, tunaweka 30,000 ndio unapata mkopo. Lakini wenzetu ambao ni wadogo, sisi tumeanzia mwanzo na sisi ni SACCOS kubwa, yani wao wanaweka nyingi zaidi fedha kuliko sisi.
Wito wangu nasema kwamba tutawaeleza wananchi au tutavieleza vyombo, mashirika mbalimbali, kujiunga na SACCOS ni kuondosha umaskini. Bila hayo basi inawezekana tukadumaza watu.
Tumekuja hapa wenzetu wana hisa 500,000 hisa, mimi mwenyewe nimeshangaa. Kasema huku watu wako vijijini, hisa 500,000, sisi 50,000 tumeiona kubwa, kumbe hata sivyo ilivyo. Ni mipango tu, kisha kujipanga basi watu wanaweza kuwa kawa na mtaji mkubwa zaidi tu.
Nao wenye viti wa SACCOS zilizotembelewa wamesema uaminifu, ulipaji wa madeni kwa wakati na kujitolea ndio dira muhimu zitakazoepusha changamoto na kupata mafanikio katika SACCOS zao.
Kwa hiyo tukaendelea na ujenzi mpaka tukafikia hatua Mungu akatuwezesha tukapata hili. Kwa maana hili jengo ni haki ya wanachama 62 wakiwemo wanawake. Wanachama 60 wale wanaume wanaobeba, hususan wale vikundi wafanyabiashara wajasiriamali wadogo wadogo.
Na hisa hizo tatu watakiwa kwenye miezi 18 uwe tayari umeshazikamilisha zote, na huwezi kuwa mwanachama mpaka uwe na angalau hisa moja.
Wamesisitiza viongozi kufanya kazi kwa uwazi na uwajibikaji, kwani ni mfumo mzuri katika uendeshaji wa SACCOS hizo ambao utaweza kuziendeleza zaidi SACCOS hizo.
Msaada wetu sisi kwamba wanapokuwa wanaweka zile ndio zile ambazo tunazokuwa tunafanyia biashara sisi, na tutakuwa tunachokifanya kwamba kwenye akaunti yetu tunahakikisha amana za watu wa nje ziko ngapi. Tunajua kuna amana za watu wa nje kufanya milioni 7, lazima kwenye akaunti kubakie.
Mwelekeo wa sasa katika kuimarisha vyama vya akiba na mikopo Zanzibar ni kuanzishwa kwa SACCOS za wilaya ambazo zitatoa mikopo mikubwa kwa wanachama. Nikiripoti kwa habari za biashara na uchumi, mimi Mgeni Ali wa ZBC.